Hey guys, yani unaweza kuwa umekaa hivi umetulia vizuri sana, unadhani yani life on your side iko sawa, lakini imagine kuna wengine wameweka hema zao kule, like wanang'ang'ana, wana spread vitu hakuna juu ya maisha yako. Ati guess what guys, umesikia sahi kitu ina happen na Dem wa Facebook. Watu kwa comment section wanakuja na ma comments and all that. And guys, you just subscribe, like and stay tuned into this video. Watch mpaka mwisho and from there sasa unaweza judge. Usijudge kama video haijafika mwisho, okay? Yeah, na pia nyinyi mtaniambia kwa comment section what you think about this video. Let's get in there. So guys, yes, we all know everything. We all know Dem wa Facebook's plans and tunajua what is happening right now and what happened before this. So Baby had a birthday. Na birthday mliona kwenye ilisherehekewa, mliona pia akiletewa gift and all that. And kuna hii kitu ilikuwa inaitwa birthday party. The party, the venue, the date, you knew everything about that. But hapo katikati kitu ikakuja ika happen and alihave ku cancel everything and akakuja akatuelezea tu vizuri kwa online and all that, and kila mtu akaridhika, kila mtu akakuwa pole, akamwambia Baby, go get the money, usiwache pesa, go get the money. Na Baby akafanya vile, akaenda akapiga kazi yake safi pale na Safaricom, mliona kule sehemu za Kisumu. And after that, before hata ende Kisumu, hii time anatuambia that ame cancel the party, alikuwa ashatuambia that ata plan, atatafuta another siku, another day, then a fix, tuende tu tujibambe pale. But right now unaona vile kumenyamaza. By the way, sijaona Baby akipost. Baby hajakuwa akipost sana kwa, si sana, hajakuwa akipost kwa YouTube kwa siku kadhaa hapo hivyo. And hii inafanya watu wa feel like ati kuna kitu inaendelea, hadi wengine wanasema that, oh, Baby is a liar, oh, Baby lied, alitudanganya, atatuwekea party, hajatuwekea party, alishatoka kazi. Nani amekwambia amemalizana na kazi? Kumalizana kufanya kazi na Safaricom haimaanishi that ama clients wengine amemalizana na wao. Kitu mnapaswa mu understand vizuri guys is that ukiwa like celebrity kama Baby, of course ni makampuni mingi zitaku approach. Utaapproachiwa na hii leo mwende mfanye kazi mnafanya, ukikuja tena upata another email, juu umeitwa wapi, oh kuna client yeye anataka nini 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 nini, hizo vitu zote unapaswa ufanye. So atapata wapi hiyo time kwanza ya kwanza kuprepare tena tayarisha party, and bado kuna watu hawajamalizia, si lazima amalizie. Na tunajua vizuri sana like tukionanga huu mrembo ametulia venye ametulia, ameshikana like ako busy, na sijui nini saa ingine nashikanga team Baby. Unajua saa zingine najiulizanga if kweli hawa ni team Baby ama ni wale ma haters. Na mimi nashuku ni hawa haters wanangojaga ile time wanaona like kuna kakutu kidogo kanataka kuingia mahali and then wanaenda sasa kuongezea chumvi, sasa kuweka mti sasa. Ndio sasa watu waanze kuona yeye yenyewe, mbona kuko hivi, mbona kuko hivi. Mi vile najua team of Baby ni watu wa kungoja na ni watu wanamtrust. Sijaona team of Baby wakiwa na issue as long as kuna wenye wameshaingia kwa DM ya Baby, Baby akawajibu akawaambia kuko hivi na hivi na hivi, sisi tunatulianga. But hao watu unasikia wakisema Baby lied, Baby alidanganya nini, oh atatuwekea party ya kutuwekea, hao ni haters. Hao ni wale watu hawajamtakia mazuri, so wanatakanga kila time, all the time ako in troubles, all the time watu wakuwe wakimchamba kwa mambo mabaya, but sisi wenyewe tunamuelewa, sisi wenyewe tunamuelewa. Na kitu guys, nataka mu understand from today, na naongelesha hao watu ya au wenye wanashinda like wakisema Baby lied, Baby lied. Hamkusikia akisema vizuri that akisha settle, sijui kama hebu Underline that hiyo nini, just underline hiyo word settle. Akishatulia upate sasa hakuna huku, hakuna huku, hakuna huku, nini nini, ametulia kabisa. That is the time she will plan all that. But saa yenye ako na kazi, hawezi kaa chini tena anze kuplan na bado mambo huku imeshikana. That is impossible. Watu waache maneno, watu waache mambo mingi. Nimeona hata wengine wanasema, oh, sijui Obinna, hatuko na gift yako. Guys, ninawaambia kitu moja. The moment that Baby na Obinna wali decide that mambo yao ni chini ya maji, vitu zingine si lazima tuone na si lazima kitu iletwe like a physical gift. Si lazima ikuwe physical ati amebewa flowers, oh, sijui necklace, oh, chain, nini nini. Ah, ah. Hata si M-Pesa zinafanya. M-Pesa zinafanya bana. What if hata alimtumia na huko? Yaani mambo ni mingi kwa internet. Mtu mmoja akishanyamaza, either Baby ama Obinna, mambo tu zinaamka tena. Mara walifanyana, mara kuna nini, mara sijui kutoka niliona wakisema like ndio maana hata Obinna hajampea gift juu kutoka enda kwa Alex Mwakideu kufanya ile interview, that's when kila kitu iliharibika. Guys, Obinna si mtu wa kufake, let me tell you. Baby anaweza kanyagia hiyo maneno cause yeye hivyo ndo ameumbwa. But for Obinna, Obinna ni ule mtu yeye will let it out, will let it out. Like akisikia kitu inamfinya, anaiongea na inaisha. So for Obinna, if ingekuwa ni issue kubwa, angesema Baby yeye alinikosea hapa na hapa na hapa, but hakusema that. In fact, hakusema kitu kama hiyo. So sisi ni kina nani tuanze kusema kutoka hiyo time ndio kila kitu iliharibika, ndio hata Obinna sijui hajamgift? Ulikuwepo? Nyuma ya kamera ulikuwepo? Eh? Wakipigiana simu ulikuwepo? Nijibuni tu kwa comment section. Mimi swali tu nataka nisikie cause you guys mnapenda sana kupoke poke mapua zenu kwa stori za watu zenye hata hamuelewi, you know? Eh? Unajua hiyo bidii tunatia like kufanya uchunguzi, tungekuwa tunaitia tukimsupport. Tungekuwa tunaitia tukimwambia baby amka, baby wacha kulegea, baby fanya fanya fanya. Hiyo ingekuwa ina make sense. But wewe unachangamka ile time sasa unataka kuharibu maneno, ndo unatia bidii, ndo unang'ang'ana, ndo unaita watu sijui wapi kwa groups, sijui ndo nini. You guys bana, guys, tupe huyu msichana time, tumpe at least, tuache akuwe na peace of mind. Sasa yako exhausted, hata hizo maplans haezi plan sahii, kuchoka nini, eh? Akiangalia bado hajakuwa akipost like kwa YouTube pia, so mambo ni mingi kwake, mambo ni mingi kwake. Sababu tena arudi ya settle, aanze kupost YouTube tena, aanze kujipanga panga on how to plan about the party. Guys, tumpe time na tuache perepere, tuache kimbelembele, tuache kuconclude ya vitu zenye hatuna idea. Yeah, that is bad, that is bad. Mtu kusema baby alidanganya, like unamaanisha alidanganya, alidanganya aje? Na nani alikwambia that alidanganya? Eh? So that is a very like that is a serious accusation unless you are with her akakwambia that mimi nilikuwa na wacheza. Eh, hufai hata kuwa unasema kitu kama ile bana. Ama you guys, what do you think? Na kama huja subscribe and you are still watching this video, hebu subscribe, like, share and also comment. Kitu ya maana sana, mnasahau sana kuturn on the notification bell. Imagine ukisha turn that kabell ukakaclick turn black na uweke all. Imagine nikikata post short video nikienda live, YouTube will notify you. Hautawahi miss any of my videos. So let's do that guys, let's do that. Yes, tuendelee sasa. So kitu mimi nataka niwaambie guys, ile baridi iko huku yawa. Anyways, kitu nataka niwaambie, tujue that Obinna na Baby hawana issues. Na kama hatujaona Obinna ikisemekana hii Obinna ameletea Baby, ameletea Baby, maybe wali decide Wao wataki mambo mingi, na akampatilia na kule nyuma nyuma ya tent. Sasa mbona, kwani ni lazima kila kitu wakipeana wana announce? Si must. It's not a must. Ati wakipeana kila kitu wana announce, wakifanya hivi wana announce. Si hizo vitu zote waliwacha kufanya hivyo, kila kitu online waliwacha. Unajua guys, sahii I feel like sahii Baby na Obinna vile walikuanga like all the time wanafanya content, sahii wangekuwa bado wanafanya kitu kama ile, tungekuwa tusha like wachoka, tungekuwa tusha wazoea hadi unapata hakuna mtu akona that urge ama ile amu like ya kutaka kuwa watch. But sasa hivi vile tunaona huyu ako huku, huyu ako huku, so hata tukisikia Obinna na Baby wamemeet kwa event fulani, kila mtu anataka kujua, kila mtu anataka kuona like. Sasa hiyo ndio kitu iko hivyo, ndo kuko. Yeah, so guys, the ball is on your side. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. And also ukipenda unaweza watch the rest of my video. So bye bye.